Naam, na ligi kuu ya Vodacom Tanzania inatarajia kuendelea tena Jumamosi wiki hii katika mechi mbili zitakazopigwa kwenye viwanja vya Azam Complex jijini Dar es Salaam na uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Katika dimba la Chamazi, Azam FC watakuwa wenyeji wa Simba, ili hali katika uwanja wa Sokoine timu ya Tanzania Prisons itaikaribisha Maji Maji ya mjini Songea. Kuelekea mechi hiyo, shirikisho la soka Tanzania TFF limewaondolea wasiwasi mashabiki wa soka nchini kwa wakati wote kabla ya mechi na wakati wa mchezo wenyewe na baada ya mechi kumalizika kutakuwa na amani. Afisa habari wa shirikisho hilo Alfred Lucas amesema mechi hiyo itafanyika majira ya saa 10 jioni na kuwataka mashabiki wanaotaka kuingia uwanjani kusaka tiketi mapema ili kupata fursa ya kuingia na kushuhudia mechi hiyo yenye msisimko wa aina yake.
Bado tiketi nyingi sana zijakatwa, na ili pengine niweke wazi, mpaka leo asubuhi rekodi inaonyesha kwamba watu kama 500 hivi ndo wamekata tiketi, lakini mimi natoa hofu kwamba washabiki wa mpira mguu waweze kukata tiketi kwa sababu tiketi zinazohitajika angalau 7,000. Kwa hiyo wakipata tiketi karibu 7,000, kwa hiyo bado nafasi ipo wakata tiketi, lakini niwahakikishie tu kwamba jeshi la polisi limejipanga vizuri kwa maafisa ambao tumeshafanya mawasiliano kuanzia kule makao makuu kwamba kutakuwa na usalama wa asilimia zaidi ya 100 wanaofikia watu.
Na baada ya kupata viongozi